Okay, it's another day, tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku ni ya Ijumaa na weekend ndio imeanza hivyo. Na nikwambie tu kwa siku hii ya leo nimekuja na story kubwa sana ambayo nimekuja kukusogezea kwenye chaneli yetu ya We Swahili TV. Kama kwanza ndio unafuatilia channel hii hapa, nikwambie hujakosea, umechagua sehemu ambapo ni sahihi kabisa kupata zile update za kiburudani ambazo zina trending huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, hasa mtandao wa Instagram. Sasa kwa siku hii ya leo nimekuja na story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kama tunafahamu sasa hivi ni kipindi cha Wasafi Festival, kama vile ndio inaanza hivi kule Iringa kwa siku ya leo. Na story ambayo leo nimeamua nije nikwambie ni kuhusiana na Diamond na Zuchu wanawania tuzo za Trace Awards. Sasa wasanii Diamond Platnumz na Official Zuchu wametajwa kuwania tuzo za Trace Awards zinazotarajiwa kufanyika Oktoba 21 mwaka 2023 Kigali nchini Rwanda, huku wawili hao wakiwa wanachuana katika kipengele kimoja. Diamond Platnumz na Official Zuchu wanachuana kupitia kipengele cha Best Eastern Africa Artist of the Year, huku wakichuana na wasanii wengine ambao ni Azawi Official kutokea nchini Uganda, Nadia Mukami, nafikiri tunamfahamu Nadia Mukami ni msanii ambaye pia ni maarufu kutoka Kenya, na Bruce Melodie kutoka Rwanda na Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya. Of course Khaligraph Jones amekuwa trending sana kipindi hiki na pia ndio sababu ambayo imemfanya awe katika hizi tuzo za Trace Award. Jinsi ya kuwapigia kura Diamond na Zuchu Zuchuna, nenda kwenye bio ya Trace Awards Festival ili ushindi turudishe nyumbani. Na kama tunavyofahamu Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana push muziki wa hapa Tanzania ili uweze kwenda far zaidi huko kimataifa. Na nikwambie tu kura yako ndio itafanya wawili hao ambao wameenda kutuwakilisha huko kimataifa waweze kuchaguliwa na kuwania tuzo hizo na kufanya vizuri kinoma noma. Utakumbuka last Diamond Platnumz alipokea tuzo ya MTV na pia tuzo zingine ambazo anazo ni kwa ajili ya kazi zake na ubunifu ambao amekuwa akiufanya. Sasa right now ameungana na Zuchu, na kama tunavyofahamu Zuchu na Diamond Platnumz ni kama vile wana mahusiano fulani hivi, lakini hatujui kiundani zaidi. So right now amechaguliwa kwenye tuzo hizo na tutegemee mazuri kabisa yatakwenda kutokea katika hizo tuzo za Trace Awards, kwani hawajawahi kutuangusha na Wasafi ndio tegemezi la hapa nchini Tanzania. So right now nikwambie tu kama kwanza ndio unafungulia channel hii hapa, shout out sana kwako kwa sababu haujakosea, na pia story ambazo huaga tunazitoa zinakuwa ni za moto sana. Na kama pia hauja subscribe ili uwe miongoni mwa wanaotufuatilia na pia kuweza kupata zile update za moto kiukweli ambazo tunakuwepo nazo kila siku. Na weekend ndo kama vile imeanza siku ya leo Friday, na pia story ambayo nimekuja kugusia hapa sasa hivi ni story ambayo ni ya moto sana. So usisahau kubonyeza alama ya kengele ili basi uwe miongoni mwa wale ambao wanafuatilia channel yetu ya We Swahili TV. Jina langu wananiita Mastermind TZ, na pia unaweza ukaenda pale Instagram uende ukasearch We Swahili TV, utaweza kupata story zetu kiundani zaidi, ambapo tunakuaga tunatoa story kila siku ambazo zinahusiana na wasanii mbalimbali ambao wana trending katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Of course kwa sasa hivi nikwambie sina la ziada, wewe cha msingi ni kusikiliza mpaka mwisho ili uweze kujua story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Je, Diamond Platnumz Zuchu watakwenda kuwania tuzo hizo? So tusubirie, nitakwenda kukuambia, nitakujulisha ni kitu gani ambacho kitafuata. Bye bye for now, until next time.